Kwa majina naitwa Bonface Ndung'u. Nashukuru sana kwa sababu ya kupata huu muda wa kuweza kushuhudia jinsi nilivyoweza kupatana na wokovu. Kabla niweze kushuhudia, naomba niweze kusoma mstari mmoja katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 19. Inasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Nashukuru kwa sababu ya wakati huu ambao nimeweza kupata niweze kushuhudia jinsi nilivyoweza kupata injili ya ukweli ndani ya moyo wangu. 2005 niliweza kukutana na injili tarehe 2 mwezi wa 10. Kabla nisijapatana na injili niweze kuishi maisha ambao ni maisha naweza kusema kwamba nilitembea kanisa nyingi na kuweza kujua ndani ya moyo wangu kuna mzigo mkubwa ulikuwa ndani ya moyo wangu ambao ni mzigo wa dhambi, ambao ingawa niliweza kutembea haya makanisa sikuweza kusuluhisha shida ambayo iliweza kunisumbua kwa muda mrefu ambao ni shida ya dhambi. Na wakati ule nilipoweza kukutana na mtu mmoja katika kanisa la Good News, wakati huo sikuweza kutambua na kuweza kutofautisha dhambi ni nini haswa. Lakini wakati ule niweza kupatana na mstari mmoja ambao ningependa kuusoma wakati huu. Romans chapter 5 verse 12. Inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Nashukuru Mungu kwa sababu baada ya kukutana na huu mstari niliweza kujua jambo moja. Kabla sijakutana na hii injili sikuweza kutambua haswa dhambi ni nini. Kwa hivyo wakati nilikutana na huu mstari niliweza kujua, mbeleni nilijua dhambi ni kufanya jambo fulani ambao makosa fulani. Katika kanisa ambao niliweza kuhudhuria, niliweza kuongozwa kwa muda mwingi niweze kuishi maisha mazuri, nisiweze kufanya userati, nisiweze kufanya hii, nisiweze kufanya hii. Lakini baada ya kukutana na hili neno katika Romans chapter 5 verse 12, niliweza kugundua dhambi iliweza kuingia kupitia mtu mmoja. Katika Biblia pia niliweza kukutana na mstari mwingine katika Psalms 51 verse 5 ambao unasema, kabla mama yangu kuchukua mimba, alichukua mimba hatiani. Katika Bible neno la Mungu ndiyo kweli. Lakini wakati nilipokuwa nikizidi katika hizi makanisa sikuweza kutambua. Niliweza kuzaliwa hapa duniani nikiwa mwenye dhambi. Niliweza kupokea dhambi kupitia mtu mmoja kama jinsi neno la Mungu linavyonena. Kupitia mtu mmoja huyu nikaweza kutambua ni Adam. Kupitia Adam wanadamu wote wakawa ni wenye dhambi. Na mimi nikawa nimehesabiwa kuwa mwenye dhambi tangia wakati nilipokuwa tumbo la mama yangu. Baada ya hiyo niliweza kupatana na huu mstari ambao nikaweza kujua hakika si dhambi tu niliyopokea. Biblia inasema verse 5, chapter 5 verse 12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo wakati nilipoweza kukutana na huu mstari ndani ya moyo wangu, niliweza kutambua kitu moja: si dhambi tu iliweza kuingia ndani ya moyo wangu, bali pia mauti. Jambo hili sikuweza kulitambua mbeleni kabla sijakutana na hili neno. Nikaweza kujua si dhambi tu, pia kuna mauti. Mauti inamaanisha namna gani? Ingawa niliongozwa katika dini niweze kufanya vizuri, niweze kutenda mazuri, lakini pia sikuweza kutambua kwamba si dhambi tu niliyokuwa nayo, bali pia mauti. Mauti inamaanisha namna gani? Mimi nimekufa mbele ya Mungu. Mimi nimekufa ndani ya roho yangu. Kwa hivyo singeweza kufanya matendo mazuri. Baada ya hiyo nikaweza kukutana na huu mstari ambao nimeweza kusoma siku ya leo, ya kwamba verse 19 inasema namna gani? Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi mtu mmoja kwa sababu Kwa kuasi kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Niliweza kupokea dhambi kupitia mtu mmoja ambaye ni Adam, na si dhambi tu, pia mauti. Nikawa nimekufa ndani ya dhambi. Na pia kupitia mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, nikawa nimehesabiwa haki. Haki bure. Kwa sababu gani? Pia nilikuwa nimekufa. Kwa hivyo singeweza kutendea wokovu ambao niko nao kazi. Ni kazi ambayo iliweza kutendwa na Yesu Kristo. Kutoka hapo pia nikaweza kugundua katika Bible Mungu aliweza kuahidiana na mimi dhambi zangu na uasi wangu hata ikumbuka tena kabisa. Mstari ambao singependa kuacha niweze kuusoma, kitabu cha Waebrania 10, mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Mstari wa 17, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hivyo leo nina furaha ninaposhuhudia mbele yenu kuona kwamba nilisumbuka kwa muda mrefu kwa sababu ya kushughulikia shida ya dhambi, bila kuweza kutambua si dhambi tu niko nayo, bali nimekufa katika ndani ya roho yangu. Baada ya kuweza kukutana na hili neno, nikajua uhai ambao niko nao, wokovu ambao niko nao, siko nao kwa sababu ya kitu kingine, bali ni kwa ajili ya huyu mmoja ambao ni Yesu Kristo, aliyeweza kunihesabia kuwa mwenye haki milele kwa toleo moja, na Mungu akawa ameahidiana na mimi dhambi zangu na uasi wangu hata ukumbuka tena kabisa. Bwana asifiwe. Nasema mbarikiwe, kwa sababu hii ni kazi ambayo Yesu Kristo aliyoifanya 100% ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo nina ujasiri nikisema kwamba mimi ni mtakatifu. Kwa sababu gani? Niliweza kufanyika kuwa mwenye haki kwa kazi ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante.